Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasiokuwa Waislamu tuwatakie amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM kwenye idhaa ya Kiswahili, nikujuze tu kwamba ni tarehe 28 mwezi wa 8 2023. Acha tutoe shukrani za dhati kwenye kipindi cha Star System, na vile vile tunaingia katika kipengele kingine cha Megastars. Basi nikujuze tu kwamba ni mimi Sharmande mjengoni mwanzo mwisho kwa saa 1 vile saa 8 kamili hadi hapo saa 9 kamili. Nikuletee yale nimekuandalia kwa siku ya leo. Kila siku tuseme kila siku Jumatatu hadi Ijumaa muda kama huyu wa saa 8 hadi muda wa saa 9 kamili. Nakuletea zile nimekuandalia katika zile za hapa nyumbani Buja Flavor na huko kadhalika huko tuseme nakwambia East Africa. Na pale pale nitakuongelea kuhusiana na zile tamasha zimekuwa katika ni weekend vile, na nyuma ya hapo basi nitakuongelea kati ya mengi zaidi. Wewe kama wewe basi jiunge na sisi kupitia tovuti yetu ya 94.9 Radio Black FM. Acha nikwambie tu tutaongelea kuhusiana na zile tamasha, na nyuma ya zile tamasha tutaongelea kuhusiana na huyo hawa wasanii wa hapa nyumbani vile vile, na kama vile Sat-B, Satura Mabafre na Mabuye, na ule msanii anaitwa kwa jina B Cobra vile. Huyo msanii natumai ni msanii amehiti, lakini kwa sasa ni kama vile alishakuwa asemekani, lakini nitakwambia mengi yake zaidi, nitafunguka. Na vile vile nitakwambia kuhusiana na Momo Melody na yeye pia na kadhalika. Basi jiunge na mimi mwanzo mwisho ili nikuletee yale nimekuandalia siku ya leo. Nikwambie tu hatuchelewe msikilizaji wetu wa 94.9, maana ni mengi sana nimekuandalia siku ya leo, ili ujiunge na mimi upate ile ladha na vile vile kuhusiana na zile nyuzi nimekuandalia. Sikiliza kwanza hii wewe ujue tu kwamba hii ukisikia unajua ni nani haswa anataka kuongelea.
Ufise amakuru, ufise ukuntu utuma abantu bahengamira utagize icyo uvuga. How do you do that? Banera stories, ufise umufumu aguha uburozi, uruguteye imboni weza.
Tayari ushamsikiliza ni ule kinara wa Buja Flavor vile Satura Mabafre na Mabuye. Mpenzi msikilizaji, tukumbuke kwamba Sat-B amekuwa katika hatua yake huko pande za mikoani, na vile vile kipindi amekuwa hapo tuseme hapo Gitega kwenye mji wa siasa. Amekuwa hapo Gitega kwenye mji wa siasa vile vile. Sat-B amekuwa katika stade Ngoma. Sat-B ameonekanika na watu wengi wanaongea hawajui, yani baadhi Sat-B gisi amekuwa amevaa. Sat-B mapicha anaonekanika Sat-B amejirusha kwanza kwa mafanzi, akatoka pale kwenye stage akajirusha, mafanzi wakampokea, yani wakamnyangua vile Satura Mabafre na Mabuye. Na vile vile Sat-B katika shingo lake Sat-B imeonekana. Sat-B kumbuke kama ni mtoto wa Kiislamu. Sat-B iko kwenye familia ya Kiislamu. Unaona? Yani Sat-B ni mtoto wa Kiislamu na vile vile Sat-B amezaliwa katika familia ya Kiislamu. Lakini hapa kuja kuona Sat-B gisi kaonekanika katika kifua chake Sat-B amevaa na wengi wamepiga kelele. Kwanza Sat-B kwa jina lake anaitwa Bizimana Kalume Abubakar, jina la wazazi wake mama na baba. Na Sat-B katika shingo lake imeonekanika amevaa sheni kubwa iko eko msaraba. Iko eko msaraba. Yani hiyo ile picha imezagaa kwenye mitandao yote. Watu wanazungumza Sat-B karitadi, Sat-B katoka mdini yake ya Kiislamu, Sat-B hivi na hivi. Unajua kitu kimoja, kila mtu na dini yake, lakini wengi zaidi yani imeleta nguzo, imeleta matatizo. Yani mpaka wengine wanasema Sat-B yani japokuwa ni msanii, japokuwa ni kinara, lakini haipendezi kuwa ana yani ile sheni kama vile tunaingia kama vile Diamond Platnumz huko pande za huko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa anapenda kuvalia hivyo msalabani, lakini mashehe wa huko Tanzania wakamwambia Diamond Platnumz, kama wewe uko mtoto wa Kiislamu, kama wewe aujirudiemo, basi jua kwamba hata ukifa hatukusalii, maana haujifananishi kuwa mtoto wa Kiislamu. Unaona, ikaleta matatizo. Na leo mpaka hivi kwenye mitandao watu wanajiuliza, Sat-B je ametoka kwenye dini yake? Sat-B je hii ni aje? Ni usanii. Lakini mimi naweza nikasema usanii ni vizuri, lakini wewe heshimu dini yako, inakuwa ni bora zaidi. Na ndio maana mpaka leo watu wanajiuliza, na nimejaribu kumtafuta Sat-B, yeye ananiambia lakini sikujaliwa kumpata zaidi kwa yani afunguke zaidi, lakini kivyangu mimi najua tu kama amevaa ile sheni ni kwa usanii, yani kwa usanii vile, lakini kidini anakwambia haipendezi na si poa kabisa.
Indirimbo yanje ya buri gitondo, melodi yanje ya miri romantic, majambo yanje asusera nk'ubuki, numva nifuje kwibera igitari, maze unkoreko numva ucuraranga, wakora ku muryango umva usanga neza,
Na hapo tayari ushasikiliza hiyo ngoma gitar ya huyo msanii Mzizi wa Jiwe vile Lolilo.
iraranga ndakubwira, naririmba aho nkumva no gucumurya.
Acha nikwambie tu katika hii kazi ya mziki wa miaka inaenda, miaka inaenda sana. Wewe kama wewe, Lolilo amehiti sana, Lolilo ametembelea ndege zaidi, Lolilo amewahi kuishi huko pande za mitoni, pande za Ulaya. Lolilo amefanya vizuri kakaangu, nimwambie yani maua yake vile amefanya vizuri, lakini tukumbuke kama miaka inaenda, miaka inaenda irudi nyuma, na miaka ikienda irudi nyuma, inabidi wewe kama wewe, itabidi mziki utauacha. Pana kipindi mziki unauacha kabisa na unajishughulisha na ingine. Ukieneza miaka 55 na kadhalika, yani hata akiwa ule mchezaji wa mpira, miaka ikienea miaka kadhaa, yani hiti yake inaisha. Mimi naweza nikasema kama vile wa hapa wasanii wa hapa nyumbani, miaka ikienda, ukishaona ushakuwa na miaka 45 na kadhalika, basi pambana ufanye shughuli zako zingine. Pambana fanya mziki, lakini pambana fanya shughuli zingine, ili hata wakati mziki ukiisha, unakuwa uko na ile business yako inakuwa inapendeza. Na vile vile acha nikwambie tu kusikana Lolilo hapo tarehe 26 imekuwa ni samedi. Lolilo amekuwa na tamasha na amekuwa na tamasha vile, na hapo Lolilo ameonekana mwa hii tamasha. Lolilo ndio kama vile amekuwa kinara katika ile tamasha, na nakwambia ni concert de clôture officiel. Na vile vile anakwambia ni kipengele cha 25 edition de Caps de Travail et de formation, yani le 25e vile yeah, ha. Unajua tuko kwenye idhaa ya Kiswahili, lazima tuichakachue ili tuongelee hapo kwenye Kiswahili. Anakwambia imekuwa thème ya maisha pe siècle du développement durable. Unaona, wanakwambia programu ya hapo imekuwa hapo tarehe 26, imekuwa Jumamosi vile, na hapo hapo Lolilo kama yeye mzizi wa jiwe ndio amekuwa iko pande za pale. Pande za pale Lolilo ameingia, wameanza kwanza kuingia muda wa saa, yani muda wa saa 8 na dakika 30 hadi muda wa saa 9 na dakika 15 imekuwa presentation de numero de jeunes copter, na vile vile ikabidi ikaenea muda wa saa 9 na dakika 25 hadi saa 9 na dakika 40 pakaingia disco.